Kuna watu hawaswali, wakishajifungua huyo tayari yuko tohara, pengine muda wake wa kufanya ibada umeshafika, yuko tohara, haswali huyo. Akikaa kidogo Salehe kankojolea, akikaa kidogo na Salehe ana vituko, ukitaka kuswali ndo analia, unabembeleza toto. La tulihikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni mali zenu na watoto wenu nye mkaacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Huswali kwa mtoto we analia, na mtoto basi alivyoona nini, maana ndo wakati mwingine hunyukuliwa na bilisi, akanyukuliwa we, ukimpaziwa halitaki, keshajua kuswali tayari. La tulihikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni, msishughulike na mali zenu pamoja na watoto wenu, mkamwacha kumtaja Mwenyezi Mungu, mkaacha kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu. Waman yafalu dhalika faulaika humul khasirun, na yoyote atakayefanya hivyo huyo ndo amekula hasara. Kisingizio una mtoto mdogo huswali, halijawa wewe unamchokoza Mungu. Nakwambia tena, sisi tuna watoto wadogo hatuna raha. Ukikaa kidogo kakukojolea, ukikaa kidogo wewe unatafuta tabu na Mungu. Na wanaume pia hawana raha toka ulipopata mtoto, mumeo pia hana raha. Kuna waume hawapati raha kwa wake wenye watoto. Hakika kidogo Salehe anabembelezwa, analia Salehe, mume yuko pale hajui ambembeleza, wa kumbembeleza pia hajui. Wasikushughulishe watoto wako mkaacha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mbele ya mtoto na mume kumdhukuru Mwenyezi Mungu zaidi itakuwa kwenye mume. Ehe, kaa kitako usinishughulishe. Ah, unasemaje baba? Mume wako. Mume wangu sijui. Unasemaje? Maana nyingine maita babake. Unasemaje babake? Hiyo kusema mume wangu pia bahati. Babake unasemaje? Lakini ukifanya hivyo itakuwa angalau ai jambo kwa kumwacha mtoto ukamsikiliza mume. Ehe, unasemaje mume? Tena pale anakwambia mpaka sasa hivi mke wangu kuna hili, kuna hili, kuna hili. Lakini usinishughulishe sasa hivi mtoto analia na wewe unanibughudhi. Unalikumbatia toto. Sawa? Yatakuwa kama yale mambo mkenda kwa kwenye ngoma ndio nyimbo zenu hizo. Kwa hivyo mawaidha yenu mnachukua kwenye nyimbo. Mtoto analia tena mtu anasema usinikere Salehe na laza mtoto naja. Haya, hawa watu wa dunia wanasema kwanza ngoja alaze mtoto ndo aje kule. Tena na nyie ndio hivyo hivyo. Wakati mwingine bwana, kama una mtu akukushikia mwambie nishikie sasa hivi mume wangu kashaingia, tajiri ameingia saa hizi. Subhanallah. Ukiwa na shughuli zako unamfanya mpaka analala wewe. Lakini akija mumeo wakati mwingine unamnyukua makusudi apate apige kelele ili usishughulike na mumeo. Wewe sasa unakwenda pabaya hapo. Wamekushughulisha watoto wewe sasa. Imekuwa sababu nyumba zenye watoto hazina mapenzi. Waume wanazikimbia. Na wakati mwingine anasema sipendwi mimi, anapendwa mke mwenzangu. Pengine na mwenzio ana watoto na wewe, na sijui kilichompeleka kule akape mwenzio akishajua kaja mume, watoto wanafukuzwa mpaka wale makamo ehe, haya sasa nataka mtoke ndani, tokeni tokeni tokeni, baba yenu kishakuja. Wanaambiwa hivi hivyo, wanapewa sasa ile lecture, baba yenu kaja, nisitaki kumsikia mtu, na aje mtu hapa. Lakini unazungumza na bwana, unazungumza na tajiri tena na vitoto vije, mama mama, na ushavizoesha umbea, mara vikuparamie huku, mara vikuparamie mama mama mama, na wewe utamsikilizana ni utasikiliza watoto, msikilize mume, hapa huna jambo na mapenzi hapa hayapo. Sawa? Hapa mapenzi hayapo.